Unaona nini mbele yako? Kwako na vizazi vyako vya baadaye. Hebu naomba unisikilize kwa makini. Unaona nini mbele yako? Sikiliza kwa makini habari hii. Maono kama njozi zinazojirudia rudia ndani ya mtu kuhusiana na mambo ya baadaye. Maono kama picha ya mambo ya baadaye kwenye mawazo yako. Wewe ni nani leo? Unatakiwa kuwa nani miaka michache inayokuja? Unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa kufanya lini? Unatakiwa ufanye wapi? Maono pia yanaweza yakawa fikra za kinjozi au tukio lionekanalo katika fikra mara kwa mara na kukuondolea hali ya utulivu. Kuwa na shauku kuona jambo fulani baadaye likionekana wazi, hata kama ni gumu, linakupa imani kabisa kwamba ni rahisi, hivyo watu wengi pia kushindwa kukuelewa. Macho yanakuonyesha kilichopo leo, maono yanakuonyesha kilichopo kesho. Macho yanakuonyesha ugumu uliopo leo, maono yanakuonyesha namna ya kupambana na ugumu uliopo kufikia unachokitarajia. Macho pia yanakuonyesha upinzani uliopo leo, maono yanakuonyesha namna ya kupambana na upinzani. Kila kitu duniani hapa kiliwahi kuwa maono. Ukiona jengo kubwa la kupendeza, ujue lilichorwa kwenye karatasi kama maono. Kanisa zuri au huduma nzuri iliwahi kuwa maono, na chochote unachokiona duniani aliwahi kuwa na maono mtu fulani. Maono huachilia hamu, kiu, haja, shauku au mzigo. Yatakufanya usitulie, yataondoa hali ya uzembe, yataamua mienendo na kubadili hali yako ya kiuchumi, yataamua kiwango cha maisha, kuwa na mipango na misimamo na mipaka yako kimaamuzi na kifikra. Mwenye maono hatishiwi, hakati tamaa, hazuiliki, hatishiki. Kutokuungwa mkono na kusalitiwa, yeye hatishiki. Yeye husonga mbele tu, hatishiki kabisa na kuchukiwa, maana ana uhakika siku moja wote waliomchukia siku moja watampenda. Habakuki sura ya 2 na mstari wa 2 hadi wa 3 inasema kwamba akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Lakini pia ukisoma Waebrania sura ya 11 na mstari wa kwanza, basi imani ni kuwa na hakika ya ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maono tunayapa muda, lakini pia kufanya yaeleweke. Make your vision plan. Andika, onyesha uvumilivu, kujiamini, kuwa na imani. Ziainishe njia kuyafikia, fanya bidii sana, usiyaseme kwa watu. Yes, usiyaseme kwa watu, isipokuwa kuwa tu na menta wako. Kuweza kuona mbali na uwezo wa pale macho yanapoishia, ndipo watu hutofautiana kwa hali nyingi ikiwemo uchumi. Lakini pia tajiri au mdhalimu na maskini, wote Mungu aliwaumba na aliwapa kuona. Tuna jukumu kubwa la kutafuta kuona kusudi la Mungu ndani ya mwanadamu. Kuwa na maono. Ukishindwa kuwa na maono, walioona watakutawala. Kwa nini tuone? Tulipozaliwa tu Mungu alijua hatima zetu na mwanzo wetu, hivyo tukae karibu naye ili tuone vyema sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tukijiona vibaya, tutafeli na tutakuwa kinyume na Mungu. Anavyotaka tuone Mungu, tutakuwa kinyume naye kama alivyotuona tangu mwanzo. Isaya sura 46 na mstari wa 10, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, Nikasema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Mithali sura ya 19 na mstari wa 21. Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Health life to you.